Niko tayari kufungiwa na mimi, ila tu niko tayari kufungiwa, lakini siko tayari kuendelea kuumia. Wanayanga wote tunajua tulikotoka. Kila siku tunaonewa ni sisi. Na niseme tu kwanza, nianze kwa kuwashukuru wazee. Jana wameongea vitu ambavyo binafsi vimenigusa. Na tunaomba na naomba viongozi wenzangu wa matawi tuwape hiyo baraka waende walikokusudia, kwa sababu lengo lao ni sahihi kabisa. Hilo namba moja. Namba mbili, niseme tu kweli kama alivyosema ndugu yangu huyu bwana alishachukua maongezi yangu, lakini nasisitizia tu kwamba ni kweli siku zote adui anatoka ndani. Sisi tusipobadilika hatutaweza kufika, hatutaweza kufika. Na niombe tu mwenyekiti, naomba mwishoni uweke ajenda ya mengineyo, kwa sababu tuna mengine ya kuongea hapa. Tunapoongea tunafuata ajenda, lakini mengineyo iwepo. Sasa basi tufike sehemu tuseme basi uonevu kwa yes, uonevu basi, hiyo lazima tuseme. Na niseme tu kama viongozi wetu mtashindwa kufanya hiyo kazi, sisi viongozi wa matawi tuna watu nyuma, kama mlivyosema moto wetu. Yanga ina watu, watu wenyewe ni sisi viongozi na watu wetu nyuma. Tunawakilisha watu wengi sana hapo. Kwa hiyo kama viongozi mtaona hili hamliwezi, sisi viongozi wa matawi tuko tayari. Tumechoka kuonewa, kwa sababu kanuni wanazitunga wao. Tukifuata kanuni ya namba 29 kuhusu viongozi, kipengele cha G kinasemaje? Mtu akitukana kiongozi yoyote, iwe wa TFF, wa klabu au wa timu nyingine, adhabu yake ni miezi 6 na shilingi milioni 1. Kuna watu walipiga mpaka marefa, walipewa adhabu kiasi gani? Kwa sababu ukipiga na maana unavuka hatua hiyo. Kwa nini leo hapa kuna kitu lazima? Sasa tusipojiuliza hadi leo atakaa hiyo muda. Niungane na mtu aliyesema kwanza tuanze na hii kupunguza kiwango cha adhabu. Pili, na faini sio sahihi. Faini hiyo sisi wanachama tunaweza tukaichanga tukawapa tu TFF. Kwa sababu tunachoangalia wanapata hela nyingi kutoka kwetu sisi. Viongozi lazima tuamke. Ukiangalia hata ligi iliyoisha, klabu iliyoongoza kwa kupigwa faini, jamani, ni Yanga. Ni Yanga. Kwa nini wengine wafanye makosa? Sasa tunatakiwa tubadilike. Na viongozi wetu mtuachie tuongee. Tufanye chochote tunachoweza, kwa sababu mpira ni furaha, tunahitaji furaha. Timu yetu imeshasimama sasa hivi, lakini vidudu mtu ndio hao. Sawa? Kwa hiyo tufike, vijana wetu wametutuma tuseme ukweli kwamba wako tayari kuingia barabarani kama mko tayari. Ukweli ndio huo. Tufike sehemu tuache kuoneana. Tufike sehemu tuongee, kwa sababu mwisho wa tatizo ni kulikemea. Lakini kama tutaanza kusema tusiseme hivi tutafungiwa, I don't know. Hiyo tutakuwa tufiki. Ni lazima tufike sehemu tuongee na wao wajue kwamba hiki wanachokifanya sio sahihi. Yanga ina watu. Alipozungumza kama alivyotoka Jitu hapa kuzungumza, kama Manara alisema watu wawili tu ndio wenye akili, na maana hata nani kiongozi mwenyewe rais yule hakuwa nayo, mbona hakumfungia? Kwa nini? Si ndio maana yake ni wawili tu. Kwa nini hakumfungia? Leo hii amezungumza akiwa upande wetu, ndio tatizo. Na kweli amezungumza, wote walikosea, ni lazima wote wangeweza kupata adhabu. Na yeye angeitwa akahojiwa. Ni rais, marais wangapi wanaitwa wanahojiwa? Hilo namba moja. Namba mbili, mwenyekiti, naomba niseme tu, nimalizie kwa kusema tu hivi. Jamani, hii Yanga ilipofikia, sisi kama viongozi wa matawi na viongozi wetu wa juu tunaomba tusirudi kule tulikotoka. Kule ni kubaya sana. Kule ni kubaya, tuliteseka, sasa tumesimama, tuendelee mbele. Na kama tu nasisitiza, kufungiwa hilo sio tatizo, tufungiwe viongozi wote hapo, watachaguliwa wengine. Lakini tuseme ukweli, inatuumiza huko mitaani tunachekwa. Sasa hivi kote huko ni Manara, Manara, sijui je Makolo, sijui tunaitwa nini, tunaitwa majina ya ajabu ajabu, na ni kwa sababu tumekaa wapole. Sorry, sisi ni wao sawa, wao Makolo, wao wanatuita majina yao wanayojua. Sasa hayo majina tunatakiwa tuyamalize, na huku tunakokwenda ni lazima tuseme ukweli. Viongozi, na kuomba mwenyekiti, fikisha ujumbe kwa uongozi wa juu. Yale ambayo wataona wanashindwa au wao wataona kwamba hawawezi kuyafanya, basi watuletee sisi.
Viongozi wa matawi tudili nayo. Sisi tuko tayari kuingia barabarani, lakini kuliko kuumia kila siku. Naomba niishie hapo.
Katika ajenda zako tatu.